Haya yametolewa baada ya kuonekana somo la hisabati limekuwa changamoto hata katika matokeo ya mitihani ya kitaifa. Ni somo ambalo limeonekana wanafunzi wamekuwa wakilifanya vibaya. Ikaonekana dhahiri inawezekana walimu nao hawako vizuri kwenye somo hili. Ndio serikali ikaona iweke mafunzo maalum kwa walimu mahiri ili angalau kuboresha mbinu za ufundishaji.
Baada ya kuangalia tukabaini kwamba walimu mbinu wanazozitumia kufundisha inawezekana ni zile mbinu ambazo hazishirikishi wanafunzi. Kwa hiyo haya mafunzo yamefanyika ili kuwawezesha walimu watambue ni mbinu gani ambazo tunaweza kuzitumia kwa ajili ya kuweza kufundisha hili somo na likafanikiwa. Lakini pia na zana. Walimu wengi wanafundisha kwa mazoea, hawatumii zana. Kwa hiyo baadaye tunawaelekeza namna ya kuandaa zana ili kusudi ile zana iweze kumsaidia mwanafunzi aweze kuelewa somo kwa urahisi na hatimaye aweze kufanya vizuri katika somo hilo.
Umekaa sawa.
Umeongeza vingapi hapo?
Viwili.
Kwa hiyo kumbe vilikuwa vimepungua vingapi hapa? Viwili. Je, kuna namba mbili unaiona hapo mezani?
Ndio.
Ibandike pale.
Jumla mafunzo haya nimeyafurahia kwa sababu nimepata ujuzi, nimepata maarifa ambayo sikuwa nayo kwa ajili ya ufundishaji wa somo la hisabati.
Naamini kila mwalimu atakayetoka hapa ataenda kuwasaidia walimu kuzipata mbinu hizi shuleni, kwa sababu kule shuleni tuna vipindi vya MEWAKA. Tutavitumia kuwawezesha walimu wenzetu ili wapate maarifa haya mazuri tuliyoyapata.
Hapa cha msingi, baada ya mafunzo haya tutasimamia kuhakikisha walimu wote wanapewa mafunzo haya kupitia programu za MEWAKA ili tuone tuweze kuboresha ufundishaji wa somo hili, mwisho wa siku wanafunzi waweze kufanya vizuri.